La tatu, niwaombe sana, mkusanyiko huu una watu mchanganyiko, wako wa umri wa kati, wako watu wazima, wako wazee, wako wenye changamoto za maradhi, wako pengine wajawazito, wako wenye ulemavu na kadhalika na kadhalika. Makundi yote hayawezi kukosekana hapa. Kwa hiyo pamoja na utaratibu huo wa namba, niombe pia tuheshimu mahitaji ya makundi yale maalum. Kwa hiyo kama ni wazee wa umri ambao tunadhani heshima tu ituongoze, kuwapa nafasi wahudumiwe kwanza, wahudumiwe kwanza. Nimefurahia kwamba mmewekewa hema lao maalum la kusikilizwa. Basi tufanye pia vivyo hivyo kwa wajawazito na wenye ulemavu na watu makundi mengine yenye uhitaji. La tatu na la muhimu sana, ninawaomba sana sana sana, wakati wa kuwasilisha changamoto zetu, kero na kadhalika, tujitahidi sana tuje tukiwa tumekamilisha nyaraka za kuunga mkono hoja unayoijenga ya kutaka utatuzi. Usije hapa na maelezo tu ukawa na nyaraka nimeacha nyumbani. Utakuwa umepoteza muda wako, na wakati huo pia utakuwa umekaa muda mrefu pasina sababu yoyote. Utapewa tarehe ya kuja siku nyingine, na watu wengi hawapendi kupewa tarehe. Kwa hiyo ili usipewe kalenda ya njoo kesho, njoo kesho kwa tuitaki, uje ukiwa umejipanga. Njoo na nyaraka zako zote zinazohusu swala hilo iweze kusikilizwa kwa wataalamu, na sisi baada ya kuzisikiliza na kuzifanyia kazi zenye majibu papo kwa papo tutakupatia, ambazo tulishughulikia na kuzifunga tutakujulisha, kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana. We are coordinated government, serikali ambayo tunawasiliana. Lakini pia wataalamu kama jopo watapata nafasi ya kuangalia kama jambo hilo lilifungwa lakini lilishughulikiwa vipi. Kama kuna masuala ya kuboresha tutashauriana kwa maana ya timu ya wataalamu. Kwa hiyo tuwaombe mje na nyaraka zote zinazosapoti jambo ambalo linafanywa kazi. Nijielekeze baada ya kuyafanyia kazi, alafu kliniki inayokuja tutaanza na hayo kwa maana ya mrejesho, tuanze kusikiliza na wengine. Lakini dhamira yetu kama ambavyo mkuu wa mkoa anatuongoza Mheshimiwa Rosemary Senyamule ni kuhakikisha kwamba mkakati wa kushughulikia migogoro ya ardhi hapa Dodoma tunautekeleza kikamilifu kwa wakati, ili wana Dodoma, wakati serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta maendeleo mengi kwenye makao makuu ya nchi, wasibaki na manunguniko kwenye vifua vyao. Haiwezekani Mheshimiwa Rais atujengee uwanja wa ndege mkubwa kabisa wa kimataifa Msalato, ajenge reli ya mwendokasi, ajenge barabara ya pete ya mzunguko kilomita 113.2, ajenge mji mzuri wa serikali, ajenge mabarabara katikati ya mji hapo, ajenge majengo mazuri pamoja na ya mahakama. Alafu bado wana Dodoma pamoja na kupewa fidia wana malalamiko. Tupo kwenye nafasi na tuna uwezo wa kushughulika na migogoro hii. Niwaombe sana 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 mtupe ushirikiano, lakini pia wataalamu tufanye kazi kwa weledi. La mwisho, ninafahamu hii ni crash program ya utatuzi wa migogoro kupitia mkakati, lakini mkakati wa muda mrefu pia pamoja na kujipanga sisi wenyewe internally kwenye kufanya kazi kwa weledi zaidi. Lazima tuwe kwenye nafasi ya kujihoji na kufanya tathmini baada ya mazoezi kama haya. Najua kila jioni mnakutana mnafanya recap ya kazi iliyofanyika kwa siku nzima. Matarajio yangu pia baada ya kazi ya wiki nzima mtajifungia kwa siku mbili au tatu hivi, mfanye tathmini. Mmeona migogoro mingapi, ya aina gani, sababu za msingi za migogoro hiyo ni nini? Hapana kuangalia tumedondokea wapi, tuangalie tumejikwaa wapi,